Kwanza kabisa mimi nawashukuru wakulima ambao wamekubali na wafugaji, wakulima na wafugaji ambao wamekubali zoezi hili kufanyika katika kata zao na katika mazizi yao, kwa sababu hapa kata hii ya Tegeruka na mkoa mzima wa Mara, wilaya ya Musoma, kuna tatizo kubwa la wizi wa mifugo. Kuna tatizo kubwa la mifugo kutoka wilaya za jirani kama Simiyu, mkoa wa Simiyu wanaingia mkoa wa Mara na wanaingia Musoma. Hii imesababisha maradhi kusambaa, magonjwa mbalimbali ya mifugo kusambaa, kwa sababu ng'ombe wanavyotoka huko wengine wana maradhi, kwa hiyo wanakuja huku wanaleta uambukizi katika wilaya yetu. Zoezi hili litasaidia utambuzi wa mifugo, itatusaidia kufahamu idadi ya mifugo tulionao hapa, itatusaidia kupanga mipango bora ya matumizi ya ardhi kulingana na mifugo tulionayo. Kwa hiyo lengo la zoezi hili ni zuri sana, na baada ya hili zoezi kwisha, tutahangaika na zoezi la uboreshaji wa mifugo ili hii mifugo iwe na tija. Kama unavyoona mifugo mingi ni dhaifu kwa sababu malisho ni kidogo na utunzaji, na pia mifugo mingi ni ya kizamani ambayo haina tija, ambapo unachunga kwa muda mrefu bila kuwa kupata tija nzuri ya nyama. Lakini tunakoelekea, umeona ng'ombe ambaye tumemtoa hapa, dume wa mbegu ambaye ni mkubwa, ambaye pia atatusaidia katika kuboresha mifugo katika eneo hili la wilaya ya Musoma.
Kimepelekea kupunguza wimbi la wizi ni baada ya wananchi kupewa elimu na kufanya ulinzi shirikishi wa pamoja, kwamba kila tunafanya doria za mara kwa mara na kufichua wizi na kuzuia wizi.
Ng'ombe wangu kupiga chapa kwa sababu ya zoezi ambalo lilitangazwa na Waziri Mkuu kuzuia wizi. Vile vile ng'ombe anapotoka kwenda kijiji kingine afahamike kwamba huyu ni wa Katario. Kwa hiyo mimi naona hizo zoezi ndilo lilifanya ni kubali kuwaleta. Kweli hapo awali tulikuwa tunapoteza ng'ombe wengi kwa sababu ya kukosa kuona harama kamili kwamba hao ng'ombe ni wa Katario. Ng'ombe anapokuwa amepotea anasafiri, watu hawawezi wakamuelewa.
Kufuatia zoezi ambalo tulifanya mwezi wa 3 na wa 4 kuhakiki takwimu za mifugo kwa wafugaji wetu, tulikuwa na jumla ya ng'ombe 121,000, ambapo tuliangalia wale ambao ni miezi 6 kwenda juu na tukabaki na ng'ombe 85,000 ambao ndio tunatarajia kuwapiga chapa katika zoezi ambalo linaendelea katika halmashauri yetu.
Ndugu zangu wafugaji, natoa wito, na huu ni wito wa ukali kwamba hili zoezi ni lazima, sio la hiari, ni maelekezo ya serikali. Mfugaji ambaye hajamaliza ng'ombe wako kupigwa chapa ifikapo tarehe 30 Desemba tutamkamata na tutamshtaki, kwa sababu atakuwa anakwamisha juhudi zetu za kuhakikisha kwamba wilaya ya Musoma inaboresha mifugo yake. Kwa hiyo nawaagiza watendaji wa kata, mitaa na watu wa idara ya mifugo kusimamia zoezi hili kwa haraka zaidi, kwani tumechelewa. Tunatakiwa tupige ng'ombe zaidi ya 85,000 hadi 100,000, ni ng'ombe wengi. Kwa hili zoezi lifanyike kwa kasi na kwa haraka zaidi.